الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله. Kwa taufiki ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala washi tisalile sala yetu ya magharibi ka jamaa ni moyo katika neema za Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, na alhamdulillah ziara yetu ya muyi wamini alhamdulillah tanzize pande hizi na takuwa inakumaliza kampande hizi inshallah taala shikamilishirize takriban wiki 4 zitu misero leo na kesho inshallah taala. Mujitu najaza kheri watu hudhurilo, watu washikirimilo, wengine wanao maulidi, wengine wanaosubaha, wengine wanazuiji. Alhamdulillah washikirimile Mujitu na mkirima inshallah taala kila msikiti. Jazakumullahu khairan. Leo insha Allah shakinenda biidhnillahi alkarim ka tawfiki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala shakinendo ka moi katika ibada muhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chiretelelo na Mujitu subhanahu wa ta'ala ibada hii yaye fardhiyo kabla ibada zije zingine zote. Kilangala sala yile kabla ya somo, kabla ya hija, kabla ya zaka. Sala Mtume sallallahu alaihi wasallam daipelewa iko Maka, na somo, hija, zaka zote ni mudaye enzuro Madina. Na sala chiragala Mtume sallallahu alaihi wasallam somo, hija, zaka na zingine zote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikushtumiwa Sayyidina Jibril chimletero, lakini sala kwa uzitowe Mujitu subhanahu wa ta'ala mtete Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mpeleshere kake Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Mujitu subhanahu wa ta'ala kudhere naye Mtume sallallahu alaihi wasallam bila ya wasita mpere hizo sala tano. Leo inshallah tutakueleza umuhimu wa sala na hasa sala ya fijiri, faida 10 za maadamu hupato kasala sala ya fijiri na khasara 10 zaye hupato chiwaye kasala sala ya fijiri. Shakulangala mbele niyo yo faida ya sala katika hayati ya mtu Islamu awaje musallo wanapatani kila chitu inshallah, kila mtu inshallah taala ni chitu chirudilila kila mara, lakini shakulangala habumoi kizi kumbusha watu sasa inshallah taala. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Mtume sallallahu alaihi wasallam birahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala baada ya ikhbo wa sala 50, sala 50 Mujitu subhanahu wa ta'ala mpungurize mpaka mbele tano na ajirize nika 50. Alhasanatu bi'ashri amthaliha. Leo kawasi shpela sala 50 sio kwenda kuisha msikitini tu sikakhadirike to kawe kula masaa 20 sala 50 takriban ni kila saa nusu saa sala moja iko, kila baada ya nusu saa iko sala, kila baada ya nusu saa zingine ya akhiri sio kila baada ya dakika 20. Kailawike baibanyani chiza na tukaweleze laba ni lazima jisiyo chiza ni mulo sokana takagani ni ila fanya, lakini karahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala Mtume sallallahu alaihi wasallam enzere baadhi ya kuya kwa Mtume Musa enzere mambile Mujitu apeleni umati mambile sana 50 mambile hawakadiri enda ruta fasalhu takhfif enda Mtume sallallahu alaihi wasallam enzere rudile enzere rudile enzere rudile mpaka siku tano Mtume Musa na kikina harisa sasa mambile enda ruda mambile bas visa kujera tena bas Mujitu subhanahu wa ta'ala mbile nayo moi ka ikumi inshallah sikuangala fadlaze na jisazo zimo zitu za sirri zimo wingi wa stambuli thamanie katika sala inshallah leo tutakizibaina biidhnillahi taala yakana be ni nguzo hiyo sala ni nguzo tomele katika dini hiyo nguzo muhimu. As-salatu imadu din, faman aqamaha faqad aqama ad-din waman hadamaha faqad hadama ad-din.
Sala ni nguzo ya dini, ndiyo hiyo kusuloa mtu katika wanawe, mkewe, ahliye wote waona wanakisimika sala, numba inasimikwa sala ka wote baraka stowi na numba wamo matariku salati ghadabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala mahali kama hiyo rahma za Mujitu hazishikili takuwa na mke na mumewe na kulala bila sababu, wana wanamtia mzee wao bila sababu, tahsani umo shetani tawalilao isa na waman hafadha alaiha hafidhahu Allah. Muntu takizihafidho sala hizi zitakuwa na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mujitu mhafidha, mhafidhia kazi, mhafidhaye, mhafidhia ahliye, mhafidhia kila kitu. Waman dayya'aha dayya'ahu Allah. Na uje mtu dhiisha sala naye mujitu mdhiisha kako nyumbani huoni raha, takuona mke na kuererisha bila sababu, kuja na kuleta na kuererisha naambia jawabu na kukasa maana na maambila na kukasa. Kumbe hiyo chitu muhimu kwa tilo rahma za Mujitu subhanahu wa ta'ala ni sala, na hiyo sala haimo katika nyumba ni katika khatari na ngala balani ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Yayo watallo watu sallu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwada khamsu salawati, sala hizi tano, man addahunna haythu yunada bihinna, muntu takhsallo wakati wao vilila tasimiko kwa wakati we iyo sala kadire ina adhabu mbili, adhabu moi kwa wewe kusala na adhabu moi kwa wewe ragishize wetakhadira sala salatu tano na kenda muloni fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, udarao uragisho usala udawa nafsulo takenda isa udawe amuri la sala mujibu na kuangalia zitu ziwili. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kawakti yadishila sio kudawe nafsulo takondoka kwa usizini muja mujibu nafsulo subhanahu wa ta'ala. Isa tena Mtume sallallahu alaihi wasallam vile man addahunna, muntu takizisallo kawaktiwe haithu yunada bihinna kunna lahu nuran, takuwa la nuru. Langala mtu unyomi khamri ufanye jambo ovu na mtu sala sala tano urangala sawa awali sawa kabisa. Mtu amsujudia mujitu, mtu nafanya hula wa nuru fi wujuhihim min athari sujud. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala hadire wa burhanan yawm alqiyama, itamelelo siku ya kiyama iyo itakuelela kwawe ni hujja yawe ni kupeleka katika janna, itakuelelo iyo sala kadi wa man dayya'ahunna, na muntu takidhiisho iyo sala zote za sala takiragisho masalumala budaya rasulo wako wengine nizidanganya dhuhri na asri tamuza kaksani bali mashughuli na kazi ya tamuza kaksani pena ruhusa ziko wakati udanganyoa wawe safiri ile itakudanganya baina al-maghrib wal-isha'i baina al-asri wal-dhuhri danganya tapata thawabu sasa hiyo tumikia hiyo ruhusa ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tena tu bila sababu kakabiloa muntu uragisho sala bila sababu ni moi katika madhambi makulu makulu. Iza adile Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa man dayya'ahunna, muntu takidhiisho sala fala yalumanna illa nafsa, tampato simete mutu illa na ete nafsiye. Na leo changala maradhi makulu katika nyumba za Islamu, wallahi takenda hasa pande pande za mahalasi chiko na wala zingine mpaka tamuza mtu kibla ni mahala pesa haya kisala nacho sina kichuona sinacho mara takuije. Subhanallah, alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Hapa takuwa na tazi jana zihaba hapa mara kashukuru misikiti zinakuwa ni neema ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Takuwa na vijana wako miaka 15 mana madarasani haifunga sala tusafungua hizi sala tuji safungua fikiri fungua haizi. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na wanusura inshallah Ta'ala wana wetu wote. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kifadhila hiyo sala kuwayo ni amali bora, hadire i'lamu anna khaira a'malikum as-salat, iwani amali bora ni sala. Wejiwawe ufunga, jiwawe zile hija, utomola zaka, washire misikiti, mfungura kingilo janna ni sala.
Awwalu ma yuhasabu bihi almar'u yawm alqiyamati as-salah. Ya kwanza ya kusabatoa ni sala. Tiwatu tena hapo zingine hata zinangaloni. Sala Mtume sallallahu alaihi wasallam ruhu mudaina mkuko akhir ya lahdha ya hayati adili as-salatu as-salah, Allah Allah sala, Allah Allah dalatani sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam na kishfaramo adile wala yuhafidhu ala alwudu'i illa mu'min, na hahifadhi wa hahifadhi udhu illa mtu mu'min. Wawe saa zote lakini anaka udhu muda udhu bashito wawe Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye eze katika janna kasize santi za mtu hapo ambile nani huyu? Ambile huyu ni Sayyidina Bilal, Bilal ibn Rabah. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudaye Isra Mi'raj peshele mpaka jannani wene chirungu kisura katika janna ambila chanaya Mtume uzize chanani hichi ambila hichi ni cha Sayyidina Umar bin Khattab mudaye kasizo matakatoa nani huyu pisiro mbele mbele ya watu ambia huyu ni Sayyidina Bilal. Huko duniani sasa hapo manze matakato ya makazo jannani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile namuza, ewe Bilali, siri gani yawe ufanyo, kitu gani chawe ufanyo pisiro sita sasa jannani kwa wewe manzile inakasoma matakato kutoka janna. Mambie gala Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, mambie isfanya amali nyingi ya Rasulullah, mi kila chibasha udhu au chibundika ufakata utawadha na usala rakaa mbili za sunna za udhu, sunna ya udhu, sala rakaa mbili sunna ya udhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar, mfukumbona amefanya rese kama halampi weba kumuloni ha. Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo iwere kirile na iwere ni sunna iwere kwa mtu malize udhu kufundishire enda tawadha sala rakaa mbili za udhu sala na kila mudawe tamsujudiro Mujitu subhanahu wa ta'ala ismu ya sala daraja yao inakuwa hiyo kasani maadamu taku chigawari kisura cha marungo kama usori we marungo yote kama sura hapo izimai kula jaraha ayeti yote yaonoi, lakini uso wa mwanamke tiwa ni sura usoni mahala zingine hata kawaida kwa maadamu kutika ka uso oyo sura na kila kitu na kuweka anti maana kalo kama teke kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msujudia Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atatajirikani hata nayo nani na kupe pesa kama msujudia tawe Islamu kwa Mungu hende msujudia henry wawe na msujudira yingine adile sala moi ili la Mtume sallallahu alaihi wasallam tarafu ya sala ya fijiri shtakiingia insha Allah taala na kuangalia fadhila zake hasa sala ya fijiri na kuangalia insha Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam na kabilo wakati wa masahaba watu tawachamuroa hiyo sala ya fijiri ichi ya watoa kwa mtu siku moja mbili tasala sala ya fijiri na Mtume sallallahu alaihi wasallam mudai kisulokumia mtu ni munafiki muda siku mbili tigazagaza fijiri kama ya hai tiwa itozela basi ni alama ya munafiki waliko tawachamuroa kwa kuwao ni sala ya fijiri ati haiyoi ikiya watoa kwa mtu aondoki saa 8 au saa 9 sala qiyamul layl ikiya watoa oyo ndiye kiwanishoa oyo sala fijiri maana watu alhamdulillah leo Mungu tukasinda kana Madina jissahu bigilano wa misikiti wa Mtume mpaka dirani mpaka leo misikiti ufungila takuona jissa iminishila watu takriban kama mtanga malaki inakiloa chenda haramul maki chenda jisio ni kakazi yao wafanyizo leo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilila ambila rajulun ma zala naiman hatta asbaha kukomo mapelele hatta ondoshere tasala fijiri adile dhaka rajulun bala ash-shaytanu fi udhunihi. Tena wanaziona kwamba kwaelele hatta ondoshere takhsala maana ya kwamba ni qiyamul layli wal kurasiro sio saa fijiri ile tikile fijiri adile dhaka rajulun bala ash-shaytanu fi udhunihi, oyo ni mtu shetani mnalile mashioni yake ndio takasa salatu khairun min an-nawm takasa isa huyu chiwaena lina mashikironi o isa ondoki bilkuliaba aiba Zipendeni hata chisi jandeni nizidi amani isa. Fasalatu khairu al-a'mali wa ummu al-ibadat, mama ya ibada zote mbele ni sala. Wewe hufungi, unafunga husali iko kisomo wewe kenda hijab lakini husali hijab na kenda wakati mura zaka husali hata mtu nakupokea bila muni tariku salati wewe nakupa hii ni zaka iko na kiza isa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kadiri ni chintu chakanda chawe takenda ifungila hisabu ya kanda ya sabatoni sana. Na tena muhimu wa sala dire chimaliza baada ya sabatoa chiwayo ina upungufu inapungula hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala dire katakuhada mlangaleni sunna ze zaisa lilo yerezani yerezani chiwawe tuna sunna, chiwawe tuna sunna umoka haraka ndio zile sela somo za sunna, ndio zile sela sala za sunna na kabiloa laala ila vile mahala mape upungufu kau wayo inakuyeza na kabiloa mfano we shetani mudai na sura kupoteza hasa tarafu ya sala hai khambira wawe mtu tariku salati takhambirani we mbele kataratibu sala hizi na sala kila mara bumo ile ofete yo sunna ile hata mbele takhanza ka sunna taratibu taratibu lasire kataratibu taratibu takhambira rangishe yo sala rangishize chimaliza takhilla karka sala takhuererisha hizo akhirizo basi ziwako hizo akhirizo taziko chimaliza takutia katika sala kwa fakatishe hiyo sala samureta ya somo ndio moyo isalile kama Mtume sallallahu alaihi wasallam mtume uko misikitini salile ondoshe Mtume ambaye ruda sala ezere malize salile tena rudie Mtume ambaye wetu sala sasa na turudie sala salile mwambie Rasulullah basi sisi baada hapo msalwaye mwambie hiyo sala inayo tumaanina inayo mtu uchiweka kitatu utakonoka ukonoka muti tak tak kundoshe manzina kila kitu taratibu tura ezeni tumanina simeme simama jisasura enzere rukua enzere sujudu tura mmo sokate. Mtume sallallahu alaihi wasallam sala waliko kachimambia Saidina Bilal aqimi salat wakati wa sala kachimambia qima sala arihna biha ya Bilal chingize katika kistarehe basi tena chingize katika raha basi tena chingize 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 katika raha waliko ni mahala yao ju'ilat qurrata aini fi salat raha za misterehoa kila kitu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye swaliza ni katika sala katika sala na kabiloa kwa watu masku jisawa muondoko kwa na sala mara wengine adila ukamilisha rakaa 1000 mujitu na yao sawa mfano masku mazima wawamo katika kumabudira Mujitu subhanahu wa ta'ala adile chimaliza oyo shetani khingira katika sunna mbele jiwawe nazo ni mfano ni mtu nene ni hataba jiwawe nasula mvunda mbavu mbishire ikonde hapa hata lini takomishwa mbavu tampiga katika minama tu yatawe shikoma hapa ikonde mkuvundika lakini jiwa mtu mbavu zesi za matene kipiga ikonde jisi manzi na vunda vunda nayo hiyo nama hiyo ni sunna hiyo nama hiyo iko hiyo ene ndiyo sunna. Shetani chukupiga huko hata chukoma hapa kuvunda mishpao ya khadiriki lakini kiwawe mtu kama husala fardhi tu tukupika hapa katika fardhi manzi mtishie nayo ni hatari sio mtu asali sunna ni katika hatari na mwenye husalo Mujibu subhanahu wa ta'ala adile wama yataqarrabu ilayya 'abdi bin nawafil hatta uhibba tana asali sala za sunna hizi mpaka nitampenda na kimpenda hadi mato hayaangali jambo mbovu ila ya kupendo ishikiro haikasi jambo mbovu ila ya kupendo miru haipeleki mahala mbovu ila ya mtapendo mkono haidari kitu chovu ila ya mtapendo kontroli zimai mujitu shishiro upatowae kasunna wae mtu na kudalalata kasunna na Mujibu subhanahu wa ta'ala katika sura al-Mu'minun hadire qad aflaha al-mu'minun hakika waliwamine watu mu'mini ni wapi na keleza hadire alladhina hum fi salatihim khashi'un ni khashi'un inenzere timaliza na akhira ile ni awaje kuhafidhu sala ulaika alwarithun sio Ulaika humul warithun, ndio watakudaharato firdausi, jannatul firdausi ndio watakudaharishowa awaje watu huwa wanahafidho sala, wanakindoro sala, wanakisalo hiyo sala ka khushu'u. Mbele mtu mudaeta kuondokoga na rahma ya sala tasawe kingia katika sala izo thawabu manzile zinakaza kumimilika mudawe na khtawadhu Mtume sallallahu alaihi wasallam dire chirungo chawe oshezo madhambi ayo zihaba zote osheze mikono zidhambi zihaba za mikono zangizo zote osheze uso hadire zidhambi za uso zote zisamehela, ile osheze mkono zisamehela, ile mashikio zisamehela, pulayo isamehela, mashikio chitacho isamehela, osheze miyo isamehela, illa bila mikulu mikulu ya sura Tauba. As-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'a, zote hizo uburubusha shpindi sasa ile shpindi dhambi za hizo fikiria shpindi upangura manzili salile la pili dhambi za hizo shpindi hata la pili huyo upangura, salile la kuja upangura, salile la tulo upangura, salile fijiri hapa hizo la tulo hata fijiri inapangura, kila mara inapangura. Ngala neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahma ya Mungu isabet hasa tukiingia katika sala umo katika udhutu na kabilowa izo zawe na kuosho zilungo zozote manzine hadile hondoka naqiyan min adh-dhunub, yetahirishiro na madhambi zihaba haba alkabair na sula tauba. Chimaliza malize tasa tukiingia katika sala na kabilowa takhpo daraja milango minane ya janna yote tafungulilowa chiwaye fagize Mtume sallallahu alaihi wasallam hadile man tawaddaa fa asbagha alwudu, mundu takhtawadhu jisa sura takhkomezo jisa sura paka ije takhkamilisho uso mudawe takosho mara wengine oshapa ishkilo paka ishkilo apa paka apa hakikisha kiwawe tukuije na apa mudawe takosho paka mirfaqaini apa pisa na kila tenda zaidi ni nuru miwe mudawe takosho pisa panza na kila panza zaidi siku ya kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam mudawe uziza weta mtamburai umatio hadire katika mahala za udhu zote sekula nuru chimbona tutamtambura na kila chisula nuru zaidi panza zaidi za mahala za udhu. Isadile muntu takhtawadhu jisa sura jisa sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire thumma qala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين. هذه فتحت له أبواب الجنة الثمانية. وصارت هذا الإنجيل ميلانغو يا جنة منانه فولنا أمينا إنجيل واقع رسوله هذه chimaliza yadkhulu min ayyiha shaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi tafunguliwa milango ya janna minane na tale waye na sura kala tasa tayo sala tukiingia dhalika labda yojeza kabla ya sala ngala rahma za Mungu ziko so mene titumai khatara takamilowa mudawe takendo siku ya kiyama mlango wa janna tala wawe rasulu na ingine nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam isa katika sunna ya mtu shtawadha si waktawadha msikitini, tawadha nyumbani kuwawe na kuyaka udhuo hadire mtu tafanya jisio fa idha masha ila salat isa lazime na kinenda na kuweka sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire lam yakhut khutwatan illa rafa'ahu Allah biha daraja, hatari santimoi manzile santimoi yakonolo daraja hadire wa hatta anhu khati'atan hatta yadkhula almasjid, hatta moya ile ondolo daraja ya pili umpurugushizo madhambi, moya ondolo daraja ya pili madhambi mpaka kingana na msikiti. Isa yingine nako yowekenda kuruda wakati sala hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam man ghada ila almasjid au raha a'adda Allahu lahu hadire nuzulan min aljannati kullama ghada au raha. Muntu takendo fijiri mapema takurudo na kila takendo iloni takurudo na kila misikitini kila mudai enzero na kurudo adire mujitu tarbishiza nyumba katika janna. Kila mudai na kendo na kenda na kuruda tarbishiza nyumba katika janna na kenda na kuruda a'adda Allahu lahu nuzulan udarbisho msura wawekekishewa wegesho msura Na kutabatiloa katika janna na chwawe kufanya izioni hizi. Leo utakuwa watu wabli wanasala nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam tamanile kulata sala hapa misikitini, mtu nasalishe nendre wabli husalo majumbani ni wapishe na nyumba yao. Leo mtu utakuwa jirani msikitini kabisa, hayya ala salat, hayya hayya, fakatani ndo katika sala, hayya ala alfalah, fakatani ndo katika liwali ya dunia na akhira ni hapa. We hata khabardari na kila misikiti kuwele karibu zaidi ya hoja ikubaliwe, huna tele takuwa ile la hadire mara moja inapo isa ingine msikitini. Hiyo ni safari tangu kutoka nyumbani tangu yanzi tawala, chimaliza somelo hiyo dua, chimaliza na kineno kwa msikitini, isa ingine ndani ya msikitini. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa chimala mtu wa idha dakhala almasjida kana fi salatin ma kanat as-salatu tahbisuhu, umo katika sala wechingira msikitini manzile umo katika sala ajirizo za sala zazize sabatoa manzile chimaliza watusalli alayhi almalaikatu ma dama fi majlisihi, malaika kushikile wakushikile dua madama uko kalento na kulilo sala wanakwatani Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, moja mghfir dhambi, moja mrehemu, moja mghfir, moja mrehemu. Wallahi siku ya Kiyama ama chingira kabrini takhtamana mudawe kwa wakati wa msikitini tachelewa jirani jistawe takuwa daraja yawe petro kwa malaika wanakuombea maghfira na kuombea rahma za mujitu, na rahma ya mujitu ni janna. Ha takhtamana kwawe wakati wote iyo karanta tusali kitu trenia tuli'tikaf manzile katika ibada malaika manzile wanakuombea dua. Chimaliza umo katika misikiti na kuombea dua hiyo isayadhinila yadhinila taksomo hiyo dua Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma malize hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam adiyetamelela shafii siku ya Kiyama. Sasa katika sala watu kiingira shafii ya Mtume takiingio maana kuwawe mukakalibu ndiye takudiriko peleka janna. Labda hiyo sasa hashiingia katika sala ya dhinila baada ya kabinoa na kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam الدعاء بين الآذان والإقامة لا يرد. Dua itakulomboa maadini adinilo hata na kundo khimwasala wakati oyo ni special una daraja hairudoi twale nazo shida zo nazo igezo moi katika wakati wa kugaza kulomba dua kulomba wakati oya wetasa tukiingia katika sala manzile mjula kabla haye wechia ndo mapema, lakini kila kwa wakati oyo ba haudirkini manzile katika sala imamu mumo mara tukaza raka ya akhiri atahiyatu ya akhiri takuyo takudirkio bila sababu ya shar'a ambayo ije shimaliza isatena na kingilo katika sala bila fadlize. Waman adraka takbirata al-ihram 40 yawman, imalize khimila sala inakuwa Allahu akbar hadire mtu takudirkio takbiratul ihram ya imamu huyo siku 40 kutibat lahu bara'atani, zitu ziwili mujitu tamukukasha nazo, mujitu tamuokora na zitu ziwili hadire minan nari wan nifaq, oyo mujitu tamuokora na mulo tamuokora na nifaqi. Sala nikamu nakabiloa 40 sala 40 hizo hadire 40 yawma siku 40 siku 40 hadire moto utakuwa nakhbato ka takbiratul ihrami mujitu tamukora na mulo nani kadi na mulo kurba za dunia hizi na shida ze maana chakulowa na mulo maana kwa ndani hapa ni kwa mtu takudirkilo jisio siku 40 mujitu tatia jannani tamtio shimaliza malize ingine katika sala isome la Fatiha imalize imamu ade wala dallin we hadire amin ngala zawadi zikoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaikati, mtu amini yake na malaika nao hata amini.
Hadire muntu yo amin yake itakuwafikana na amin ya malaika, hadire ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, dhambi ze tasamehewa. Gaa kasala nasa kuiji sura Fatiha tu malize bi amin. Na tena kibarateni sura mara nyingi beno misikiti mingi ni ghalta usulo wa sharti imamu naanzie kwa amin. Wapa mara zingine ni wala dhalin, tukmala kwa dhalin amin manze dakila usulo imamu naanze kwa amin nadir kama neno ya malaika hadi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi fakate kwa amin kapama hadi chimaliza umoka kasala itakushika sujuda madhambi yako yote takandikwa hapo, hadire takandikwa hapa magaraboni kako hadire alaika Mtume sallallahu alaihi wasallam bikathrati sujud, Allah Allah fanya wingi wa sujuda kasali sababu ya fa innaka la tasjudu lillahi sajdatan illa rafa'aka Allah biha daraja. Taku sajda kuso una daraja kila kitu kudawa kuweko mahala watu kaloka mateke yao hadire kujitu kwa daraja yao hadire wa hatta alayka biha khati'atan muda itakuwekwa dire mi daraja na kondola ilu na midhambi na samehewa sababu daraja kasala manzi daraja kwa mujitu na kondoloa midhambio yanasamehewa umo katika sujuda. Isa siku ya kiyama watu watakuletewa katika adhabu, malaika wauza swali ma iko adhabu bila saqar la tubqi wala tadhar, sio hakisazi kitu ba ishtilo ijabali zima udaishi ishtilo mishko mzima ufanya maimani jisao utakatizo la tubqi wala tadhar, sio wama adraka ma saqar, sio hiyo saqar hiyo na kabilo haisazi kitu ba hiyo kilo chuma kizima ke hudaika jisao mulo hadire malaika atakuwauza ma salakakum fi saqar, wale zila watu watila katika saqar wala kuadhibu sio chitu cha kama cha watu lam naku min almusallin tashkwani kwa watu sala walikushindeza sala yetu shindana sala yetu hadire qalu lam naku min almusallin tamtashkwaliko watu wachidoro wachisalo hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam waliko ishikiza aya hii baadhi ya kishikizo aya hii lizile Sayyidina Jibril mililo mshikilizo aya hii na msomeo Mtume sallallahu alaihi wasallam uze suali lizile na jisama sahaba jihafidhu sala wajitadharato hadire fakhalafa min ba'dihim khalfu, baada ya masahaba na wengine watakuya wantu adaa'u salata watakiidhiisha sana wattaba'u shahawati watakurasha shahawati za dunia na raha zake, lakini mujitu aje fasawfa yalqauna ghayya, mujitu atalebalani kuatira katika ghayy watu fi jahannam, ni mahala ikulu katika jahannam watagatilila watu hudhiisho sala. Mtume sallallahu alaihi wasallam bizile hadi ummatia watakudhiisha sala na Musa Sayyidina Jibril yai ummatia watu watakenda sala itakidhiisha mambile watakidhiisha hii sala watakuya watu maana hapo jisama sahaba kikuzo sala jisawa jisalo masiku mazima maibada ya sala kila kitu Mtume yawete bako watakuya watu watakiteleza sala lizile sallallahu alaihi wasallam chimaliza hadire mambile sio tu hiyo dini yao nzima watakuza kasipesa hapo moto zijitu sadara za dunia tu ni mtu sala wafanya ndoto ya shahidi wa wanafiki kitu hiki cha akasimama kula paka msahafu ni kitu fulani hata mambile dini nzima hata kitu kama jamaa wewe mkaka sana mambile subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam bizile yawete kwa watu watakidhiisha sala leo tukurangala mubli na mke mara mke hasali mubli kisala sala tano lakini namlangana tumkewe ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, okola ahli zinu mbele okola nafsi zinu chimaliza na ahli zinu na muona mke wa asali mbele muadishe rudia kumuadisha kila mara chiwaye hali hiyo ni hatari, ni hatari na kabilowa na zioni wa hadire chiwamuke mubliwe hasali na muadisha na kudadharata Na mambira kila mara bebere muke olo nao haki kenda kuiwa talaka. Sasa huyu nafanya min alkabair, midhambi mikulu mikulu, laana za Mujitu zinashilao. Wana watakenda kuwa na mbaraka, mbona baba aende msikitini? Mbona baba hasali nikasali kuna miloni tamjiba ni hatari bilowa ni moi karka zaye muke haki kenda kuiwa talaka. Lakini hata mambo ni mbele kabilowa mbele muadishe masko ndo mikono ndo mbele Mujitu subhanahu wa ta'ala fakata kwawe na fakata talaka kamu Mujitu walongero kalmo waliko makafiri kina Sidina Umari yiraiwa silimake lazile kalpanga kumubla Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma makafiri maana wapatele mzimba ni Sidina Umari lazile kalpanga kenda mtinda Mtume chitache malito enzele mokakandira katika sahaba mbona harara ikoni mambile na kenda mmaliza huyu Muhammad ni kitake leo maliza kamaliza adile mambile mbele mtu kurba imokao mbali urangalo sasa kwa watu wengine wewe mbele ngala kako Fatima bint al-Khattab mbunjo ni Islamu wewe basi tunangalaye sasa kuangalia kurba za watu wengine ya ichingira kapapo chimpata mbunje kwa yeye na kusomeshwa Qur'ani chingira mbigoaye chimbigo na mumliwe kila kitu mzima wewe mke maskini tetema ni Sidina Umari adire oyomuke na kula nikuje mambile na kuona iwe kiwandisiki kwa ala alhaqi nawe ndio kwa batili takuwai. Na kabla ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam wale Umari wawili, Amr ibn Hisham Abu Jahali na Umar ibn Khattab Sidina Umari jisawa na zonguvu roze mujitu moja moi katika hawa wawili kiislamu dini tapata nguvu moja na kuwa na tena moi katika ile chimalize yo bishiro jisio enzere mbili na sura kuona baba zinonyeza ni mudai menombuje na kulo na halisi dalile mambile nonyeza yo Qur'ani nini mambile enda tawala meenda enda wa wewe ni jisi enda wa kimaliza ndo somelele Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, sio somelele suratu Taha illa tadhkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Hadile somele hiyo mzima ruderuwe adile bas min sura manzile dua mtume mtirshiro ukopi Muhammad maana fulani Baitul Arqam Darul Arqam shena chibiga mlango shtungira masahaba nani ni Sayyidina Umar kila moja akumanzile ichushowa dini kila mmoja tetema na pia ni Sayyidina Umar waliko mtume waliko nyumba hiyo tena kakubora tu watu kitu Kaabani na khadira tetekei wala khadira sala wala kufanya kitu kakubora kwa moyo chikilo kasiri ifanywa ibada kwa shughuli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam chapa dawa Isa inzere bishirisu mudawa ya Sayyidina Umar Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Umar ile shetani kupia hata wengine shetani chuona kucheka hapo badala kurudi ubadilo kama simba waliko Isa dile Sayyidina Hamza naye waliko nilipanga Mtume ambie nilipanga la masukati enzere nangalila nani ni Umar mambile fungulileni Hamza naye nilipanga mbili khairan fa khairan wa in sharran fa sharran kama ile khairi na igeme ikiwa ile kashari sitakudeka maana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kiingia tutabie kwa dua ya Jibrila chimshika jisi mwambie ya Umar takoma surati kwa hiyo nakuleta roho mbele za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Enzer bishe shahada lazile kalpanga la watu kumpigia bigile kila mmoja lango mwambie Abu Jahali Misri nile mimi bigile mimi Misri nile mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah sikila kuzilo sina dini hii ndio ya haki chilaweni dirani mumni na jidani dini ya zize kughira kula nilani kendo Kaabani mara ya kwanza tomelewa na Sayyidina Umar ndio nakabila siku ya kiyama kila mmoja atakuvishwa taji kwa kadri ya amali yafanyizo. Mtume alienda kwa shingoni taji inakuwa lo ya nuru mo shingoni mo hata hapa mo kama shati hadi Sayyidina Umar yake takivuta msawi kuru Sayyidina Umar alhamdulillah Mungu subhanahu wa ta'ala mpele hidayah chuone kwa Mujitu hupa hidayah chimaliza mpele hidayah posto ya mtume baada ya Sayyidina Abubakari kuondoka Sayyidina Umar shijiro na chimaliza pete jirani na mtume sallallahu alaihi wasallam kuzikoa chenda wewe neno Madina takuona zishila hapa mtume chimaliza zishila Sayyidina Abubakari chimaliza zishila Sayyidina Umar kabrini kawa Isa baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam hatari na haraka ya mtu kulata sala adire man taraka salata laqiya Allah wa huwa alayhi ghadbanun, adire mtu takulata sala takudirka mana na Mujitu subhanahu wa ta'ala hali ghadban, Mujitu mghadabikililo numba oyo muke oyo muke ona kughadabikilwa na Mujitu, ama mule ona kughadabikilwa na Mujitu, kila mtu kila mtu kila mtu haraka tulikuwa ndani ya nyumba yetu wana au wana sala wa qur ahlaka bisalati hakuwa kijana miaka 7 zaze kizamura lakini tasazo kizamura wala kuonewe salo nani namtie Mujitu utakuona huye na salo kijana kijaba miaka 2 na tuya sujudu karibu ye lazima chiwawe usala nyumbani na sala takuona kijana tunacho kazi sujuda karibu mara tena kupanda mongoni mara na tena sujuda kasali na kuona naye takuondoka akhirie naye tasimika sala lakini kijana wa sala naye maana utakudarawa chenda karkamulo maana oyo moja kwa sababu ndiwe ni haraka lazima wasi china sala isa watu kakasala kamiloa wala wageni la mnataka watu usalo lamna tatu Islamu uko inaye ni Muhammad, inaye ni Khadija, inaye ni Abu Bakar, inaye ni Fatima, inaye nani hadile qismu ya kana inaye yao ni Islamu la yusalli wala yarka'u wala yasjud. Kana grupu ya kana ya Islamu ni awadiri ina yao ni maina ya Islamu ni mtu tuto la ilaha illa Allah la yarka'u wala yasjudu wala yusalli. Wako na wako majumbani kitu kuja zitu mama zitu wake witu wana witu ni Tanzania hiyo chimtie Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu huyo rashizendira ya shetani itampeleka mpaka moroni dirke kama mapema tasai kufa hali ya ruhu taikumlawa na kamiliwa wewe na kuonai iyo sala ya fijiri mfano na kiragisho we iragishizo ondoshea susukako kuona malakul mauti kwa mbeleko malakul mauti kwaye uko mbeleko adile chimaliza chiwe mtu oyo katika awa hawasali somo ya mifichitu hija ya mifichitu zaka za mifichitu chiwa kamsikiti ya mifichitu mpaka sala ibe inatosana sala itosete zingine zote ni daraja sitakupanza daraja lakini kiwawe katika hiyo rumba tunafukulole lawe kingine la sala basi zingine zote zinagaloi isa hadile hiyo ni qismu ya kadha. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Watafanya amali fanyize hii fanyize hii fanyize hii sakifanya habaan manthura salatu hizo somozo ijezo zote madama sala hizo zikushiri. Shimaliza qismu ya pili katika Waislamu jadila kadha hawasujudi ba waliyadhu billah wala mujisu karibu yao. Ya pili adile hawa ni wingi adile yuqaddimuna wa yuakhirun, mara upisa mbele mara huragisha, wayanamuna wayatakasalun, mara fi sala fijire hulala hawaondoki, mara usimama katika sala ni kama mshishiro tu. Na kabila munafiki Abdullah ibn Ubay ibn Salul raisul munafiqina chisala sala fijire chisala sala, lakini Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala katika sura hadieni idha qamu ila salati qamu kusala timaliza deni idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa honya honya watu kwa wanasala munafiki wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamdhukuri Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wako lakini katika sala nao ni munafiki chiwawe husali mikulia wala munafiki au nani je? Subhanallah. Chimaliza kadiri awa ni awaje watu usalla lakini huragisha mara mpisa mbele mara huwa walele mara wanawasimeme katika sala nika imshishire tu na nikaslani mzimawe haina somo na pangula mzimawe kanusizizi kawayo shina presidente mbele za mabesa na kupahadia na kwa pesa sura kenda kwa fanya kwa jisi na jeze simeme mbele za Allah subhanahu wa ta'ala mbele ba simeme mbele za Allah subhanahu wa ta'ala mbele wewe kumaliza hiyo sujuda hizo na kudarabatiwa janna.
Maadamu wa dunia tu ikasimama mbele zetu anatete sikasimame kwa wewe mzima jinsi na tondo yawe hata na kwa hado nao awa kama waya awaje muragisho uondoko bikaslani mujitu adire fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Awaje logani adhabu tabatilila endo huragisho ragisho usalo mudawa rasulo huwa sala hadiri ودربت الليل. والقسم الثالث جدي وكان وسلبا أو قيل ليصلى وراجشة مرة صلى مرة هناك مدار رسول. القسم الثالث وجود fanya kama hawa أو هدير وهم قلة قليلة ni hakumoi au hadire hawako wingi hadire. Hal turidu an tashhada hadhihi alqilla nasula kuona kiwawa watu wema kawawa ishhadha fi salati alfajr ndio angalia sala fajr au ndio watu mchezo jitu wala sio sala takuwa mara sala fajiri safari moja tu ama watano tu ama saba tu ama hapo moja ndio hizo misikiti mpaka magharibi mpaka jirani hal wasamehela wapetendira mape wa ikwalo adosaloa ha wajosalo jima mpaka yuhu yezoa sinao sala fijiri watishila kama sala ya jima. Lakini shetani mudai hapana as-salatu khairun minan nawm. Huyu shetani anamwambia an-nawmu khairun min as-salat. Isa hizi mkasa mujibu mkasa shetani. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hao ni watu wanalila mashikilo yao, wanalila mashikilo yao. Isa chimaliza insha Allah taala chingine katika watu 10 ama fadla 10 za sala ya fijiri. Hiyo ndio itakuwa ije yetu chilangale akhi alhabib hali itakuwa chiwawe mbele za Mungu subhanahu wa ta'ala sala yoteleze hali itakuwa chiwawe mbele za Mungu subhanahu wa ta'ala darawile sala na sala nayo inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Munkari jawabu mbovu miwasaka minini karkalumba hureko ni sala. Sala ndio usafisho isala kabiloa chiwangale fadla za mutu usalo sala fijiri chadiresha kudhukura fadla 10 za sala ya fijiri kwa mutu ugafo zinakosa hizi zote nakoso yakanda mbele kasale kendra sala ya fijiri ba kabla iko rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam khairun min ad-dunya ma fiha. Mbili za fijiri mutu kama dunia nzima ina migari ina mijumba itakubawe na hizi mbili za kiyama hizi zinazo daraja mbili tu chiwawe sala kila mtu chiwawe wakati huu kama mtaka tukasema shekhi jina Nureni kila wengine kama muda miaka 60 au 70 sikumbuki kwa ametasema baramu si akisi pamoja na rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochilata chilipa chiwa iturukilile la sile kisi mashkuni mape kitu mape chilipa waliko kama sala ya fardhi kifanya, lakini si mingine wa ni sunna tu utakabe bana fete shetani kambile chilata sunna dirito hingira katika fardhi akhir kula katika fardhi kimaliza kando me fadla kando ni asawe sala bayu sala fijiri mbele bai rakaa mbili za sunna khairun min ad-dunya wa ma fiha. Chiwazo za sunna ni khairun min ad-dunya wa ma fiha, za fardhi ni hiyo daraja ni hiyo. Cha mujina Mtume sallallahu alaihi wasallam dunia nzima ichatikilwa mkononi na kila chiko malioni mabilioni midhahabu migari mimarkabu michumba yote shikoa na hizi mbili hizi na daraja kefa hizo za fardhina hizo za sunna tu. Isa lakini chingine katika fadhila ya kwanza ya sala ya fijiri hadire mtu salo fijiri kajamaa anna salata alfajri ta'dilu fi jama'atin ta'dilu fi fadliha qiyam al-layl. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mtu salo sala ya fijiri kajamaa mujitu mpa thawabu kwa masku nusu ya sinema kimaabudu mujitu na usalo sala ya isha kajamaa mujitu mandikira mtu oyo masku ayo mazima itakulala mata tahamoyo kimaabudu mujitu tu wala fadlai kila mtu menzi wala kandikilo jisio wala kandikilo usinzizi wala saa moja kila mtu menzi wala kandikilo kwa qiyamul layli na kuije wewe andikilila chia ripotini kako walikorele chidarawa hiyo sala na kokotoa kuna ndilo jahannamu menzio na kokotoa pepo katika daraja nguru za janna peteni usinzizi hayo takia kabrini peka sharafu rara hapo Kiwawe lakini fanyize kazi ndio kuraro chize iko mpigo iko kimaliza hiyo ya kwanza. Fadhila ya kwanza, sala ya fijiri kupa nusu ya masku kabla ya ishai, masku mazimaye kwayo ni ibada. Fadhila ya pili ya sala ya fijiri kadiri 10, anna salata alfajri fi jama'ati nurun li sahibiha, menewe ni nuru kumelelo. Hadire Mtume sallallahu alaihi wasallam, bashiri almashaina fi dhulami ila almasajidi binuri tami yawm alqiyama, wabashirile wantu watakondoko masku kinendra kaminza izo na kendrapi na siye usinziziwe na sile mukewe na sile wanawe na kusukumika na kulatirika na kendrapi wakati huyu mimi nakenda maabudira moja subhanahu wa ta'ala radhize tilile wakati huyu kulata usinziziwa kulata wanawa kulata kila kitu kenda kushuhudia sala ya jamaa. Wabashirina bila Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa siku ya kiyama watakumiminika nuru mahallao wanakupitoa minza hizo mujitu kubadila nuru mahallao wanakupitoa, undhuruna naktabis min nurikum, watu makafiri watakuona nuru nao kakamiza to hata pita kharibuya hata nani hakuwa watakuona nuru zinu nasi zina kidare. Sala ya fijiri menewe ni nuru uje hasali ni minza huyo mtu hasali ni minza hazioni nuru kama hizi siku ya kiyama. Hadiye ya tatu ni neema nkuru cha mujitu sura hafidha na misihiri mihasadi jawabu mbovu kurba za dunia watu kuonera dhulmu sala ya fijiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadiye anna man salla al-fajr bila tasallu fijiri fi jama'atin fahuwa fi dhimmati llah, oyo katika hifdhi ya mujitu pa malaika wenda kwa sababu askari ama mkuru na kundo askari hapa askari hapa mbele kila kitu hadiye naye wa mtu wa sala fijiri kulindwa na malaika mbele kilume umo katika hirzi ya mujitu huyo wenye misihiri ba wenye midhulmu ba wenye minini ba mujitu mwambe huyu simdareni kimdara timize kudirikana naye sala ya fijiri. Ndio maana moja hapa kalasini walikuwa nakuvuna ngoa maalimu ni mtu kutia mujitu nani fanyizo ramsha hii haisoi maalimu kiaza takuwavuna wote ni kiza hatari hadi akisi maalimu chishika kubiga uchipiga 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 ukomea akhiri mwambie rebaru huyo mimi sala fijiri mimi fi dhimmatillah mimi nimo katika hirzi ya mujitu kindara mujitu kwa kale wallahi maalimu diskudari wala rebere ruhuye sikudari maadama umo katika hifdhi ya mujitu wabibi kusala sala fijiri na mtume hadire mutu tasalo sala fijiri umo katika hirzi na hijabu ya mujitu subhanahu wa ta'ala fi dhimmatillah umo na kuhafidhoa na mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo fadla ya tatu. Fadla yani muntu husallo sala ya fijiri mujitu mtallama kwa katika jannati hadire na kuhada kana Mtume sallallahu alaihi wasallam man salla albardain dakhala aljanna, mundu tasalo sala mbili za bardi abumo ni ije atile dakhala aljanna, wanaziona ni ishai na fijiri ama fijiri na asri. Mundu tasalo mujitu mtalibalani kwa tamtila katika janna. Na yingine Mtume sallallahu alaihi wasallam hadire kana haqqan ala Allah, ni haki ya mtana kamoje hadire man laqiya Allah wa huwa yuhafidhu ala hadhihi salawati an yudkhilahu janna, ni haki kamojitu kwaye muntu takuwa na kizihafidho kawaktiwe na kudoro kwaye tamtila katika janna. Tiye mojitu ungaishiwa kisa hizi mbili numake na galarugoyo uko motu moi ni mashi misikiti ni jirani funzile kamba na mbili mo inene mo chambamba ni mashe iyo mudai na kendo misikitini higita iyo inene mpaka ingira na misikiti chimara mudai na kulao funzile moi na nyumbani hishika hiyo ugita ugita mpaka nyumbani kake chimaliza momape mmelojisio mambile taburi na fanojisiwe walikuwa miaka 50 sikumbuki kwa mila sasa jamaa moi mashe ni ile Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile ya Rasulullah minayo ruhusa katika dini sala nyumbani tu sala ya wakati nayo ruhusa sala nyumbani beka mambile mimi mashe Mara ihumbiga, mara ije humbiga, mara nini nayo ruhusa mambire nayo ruhusa isa mambire ambe kana mambire nayo ruhusa chimara muzize we hukasa adhana mambire hukasa mambire kumalile ruhusa yo nikumerandera kwa na kuya msikitini inshallah dua tena tumsikitini. Isa Mtume sallallahu alaihi wasallam cha mtumashe wala mtampa ruhusa wena makoyo nayo miluyo ni jirani ya misikiti chiwale mondoki hali itakuwa ichikase. Ni kisa ya pili. Kisa ya pili ni moi naye ni ziwete utambara mudaina kitu msikitini wene utambara akadiri kinenda maskini miru tanayo na mikono tanayo utambara tambara jisi kataratibu kataratibu enda msikitini moma pembeno mambire tangu lini we kila saa siku hizi zamini iko nafuna msikitini tangu lini we mambire ni tangu hapa wale chiveta lakini tangu baleghio mpaka leo miaka 65 haiko siku ya kwa sala na sala msikitini kwa jamaa miaka 50 yadire na natarajia kenda nao mpaka jika kaburini kana. Subhanallah, si hali yetu itakuwa hiyo mimi mtu oya sasa siku ya kiyama niziwete niziguru hana khadira hana kuije naye sala mingine ni mashe na kenda wete kujibali la tao wote ukina watu wa zamani hapa misikitini hapa Kashbadari kila fijiri uko mujana ulawa abasiwo ulao huya misikitini huyo naye haoni mato haoni kila sala fijiri yuzi numba inye mivula mizito takriban kila kona hiyo yana kunya mivula isa mitsulle kulawa numbani anabila sala numbani ambia a uko moi chiwaye laala ile na kuyaka oko kamivula ayo na mato haoni mita kujibani kamujitu mitete goya tini finishiruwe jisi kwa nayo ije mivula minini tena kikawakala mujitu na mwanaye mbele bako hapo ndiye wallahi haoni mudaika kula mlangoni chiza mwenye hapo bigaruwe na kutu ula basi unzo kama malaika mshikokono umleto isa kesho mkini to salamu namna gani. Alhamdulillah mujib mzidira na mpaafia insha Allah. Ya tano adire katika hizo fadla ya sala ya fijiri na mwenye hudharau adire sala ya fijiri kajamaa ni hijabu na mulo menyewe hokulowa na mulo mtu salo sala ya fijiri na jamaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire lan harfu nafyi lan maana yake never, haingiri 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 lan yalija nara ahadun, mutu haingiri muloni mutu salla qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha, mutu salilo kabla ya iwa kulawa ni sala fijiri wa kabla ya ghurubiha na iwa kutera ni sala ya pili, haingiri muloni. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ni moi sala ya fijiri katika sababu za menewe kokoloa na kiingira adhabu ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Kama wanakudharau maana ikidharau kuna tena hiyo ije takenda kumiminika katika adhabu za Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Fadla ya sita, anna salata al-fajr ma'a al-jama'ati ta'ni al-hudur al-musalli lis-salati al-mashhudati allati tusamma Qur'an al-fajr. Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda, sio kana mashhuda. Hadire sala ya fijiri, Qur'an sote Qur'an kusoma fijiri wa salat al-fajr, sala ya fijiri hudhuruna malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasa malaika hawa kila mtu kupelekea ripoti ikamujitu, kila mtu malaika wako hingira la pili wako nawe mpaka sala fijiri, na sala fijiri hondoka nao wako nawe mpaka wala pili wengine chimaliza henda kamujitu mujitu auza mbele uje wala pili kamiloa mdirkililei mudawi hiyo mimi mdirkilile katika sala ya pili na mudawe na kondoko mdirkililei ni mdirkilile kwa aina sala ya fijiri uje mingine naye kakuzoa naye we nawe mudawe ingiro mdirkililei ni mdirkilile katika sala fijiri na mudawe kondoko ni mdirkilile kwa aina katika sala ya pili we lakini ichirangalo katika nidhamu zo dirkililei waliko kazini habumoi mashuhuri watu wale wingi tafsula habumoi kuna tele biashara sele habumoi kaipita na kishiza sababu fungatuka iwekele kisala cheka hapo mtito hapo isalilo sana takabaloa lakini daraja.
Zione nawe haye chimalizana na fijiri ni mdirkilile moja ragishize isalle kalungani saa 11:30 hakuondoka 12 na kitu wakete kazini kake mdirkililo kila mtu andikilo jisio kila mtu menzio na kilo mdirkilile katika sala mlasile katika sala unaindirkilile biasharani mlasile umo kazini kake sala. Subhanallah, wallahi katika haraka za Mujitu subhanahu wa ta'ala. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam pia yataaqabuna fikum malaikatun bil-layli wa malaikatun bin-nahar, hubadilana ni kama askari awaingia hata fijiri hata masku hata la pili na la pili hata fijiri nyingine huyo shimara Mujitu subhanahu wa ta'ala. Wayajtami'una fi salati al-asri, kudhika katika sala ya asri wa salati al-fajri na sala ya fijiri. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, awajewalelo ako baba Mtume sallallahu alaihi wasallam vile fayasaluhum mujitu wauza huwa alam bihi na inaiwa na kuwaweka mashahidi tu hadire fayaquluna kaifa taraktum ibadi, ni wala si hali gani hadire fayaquluna taraknahum yusallun wa atainahum yusallun. Mudasi chiyo chiyo kila sala na mudasi tokeo chiyo kile kwa sala haraka ndako ruwa chiwawe dirkilila umo katika biashara zo na umo katika kuwawe sala zo dirkilila kwa rere dirkilila rere dirkilila moja tarawih sala rere dirkilila kila mtu jibukoni kako nikadiro rere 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 nika kalasi jiweshela kila mmoja bila na hudhure kila fijiri oyochia kwa ina khulangala absent kila chije wale hamu na kwa kumeroro msirini hamu inapelekwa ripoti hiyo kama mtaani muda apelekwa mtihani kuangalia ba wewe kalasi ba tasmuna hudhura haraka na adhabu ya Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala ni fawailun lilmusallin. Hadhihi fadla ya saba kadhi fadla ikumi ya sala fijiri na mtu hasali hazioni fadla hizi ya nyingine hadire أن الحرص على أداء صلاة الفجر مع الجماعة في المساجد براءة بإذن الله من النفاق. هذه مجيت خوكورنا نفاق. هو منافق منافق إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. تيني متين يا ملو تلو منافق. هذه موت صلى في جري مجيت موكورا هاوي موت منافق. Na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa hadire moi katika alama ya mtu munafiki nangale mbele sala za fijiri. Athqalu salati ala almunafiqina salatu al-isha wa salatu al-fajr. Sala nzito kwa mtu munafiki ni sala ya fijiri na sala ya isha. Eti wawe kila mara na kaenda na kabilo wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza idha shakka fi imani rajulin mene mtete shaka unijisaye ni munafiki wa amoni ije hadile bahatha anhu fi salati al-fajr humgazagaza sala ya fijiri hadile fa in lam yajidhu chiwaye tozere bahai taakkada andahu shak alladhi fi qalbihi yoshaka yaye nayo ni munafiki ama sio munafiki ama sio chimtoa sala fijiri ndio ni munafiki. Subhanallah, takiingia katika nifaqi na ni hatari, ni adhabu ya hatari. Insha Allah hapo seo tutakumaliza fadla ya nane ya mtu sala ya fijiri ka jamaa. Adile Mtume sallallahu alayhi wasallam adile masku mudawe takulalo shetani khutira mifundo mitatu, mifundo mitatu na maneno kama haya kaambio saya Mtume sallallahu alayhi wasallam adile yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa naimun, apatitani kako shingoni khutira mifundo mitatu khamilani adile shimaliza kila mudaina fungo ifundo imoi yadribu kulla uqdatin alayka laylun tawilun farqud adile farqud adile masku mare mtu rara rara mkutile mipingu rara rara isondoke adile chondoka mudawe unasheruka kwa mujitu alhamdulillah alladhi ahyani ba'da ma amatani ifundo imo ondoka ingie choroni tawaga ya pili hufunguka ingie salile ya tatu hufunguka. Adile siku hii ukasilani na ukhubthi ondololo katika maisha yako chiza ate mtu asali umo katika mifundo ya shetani tu kila mtu katika sababu ya kufungula roho huyo mifundo ya shetani ni kuondoka sala ya fijiri kwa jamaa. Ukhubthi na ushetani wote utakuwa wewe mzima uko katika mifundo ya shetani. Kwa hiyo muda miaka 10 Kusala mifundo kama nayo shiwa kila muti mitatu, siku 10 ni 30, siku 100 ni 3000, ni 300, siku 1000 manzi ni 3000, mifundo 3000, miaka mitatu 3000, miaka 10 mifundo 10,000 takriban. Tusala we sala alikishire umo katika mifundo ya shetani. Chimaliza yakenda adile hiyo, chimalize basi dakika moja inshallah. Yakenda hiyo muntu husallo hiyo
Hai sala ya khibura.
isa yakenda hadire muntu rak'at alfajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Muntu sallo sala ya fijiri ni khairi, hiyo rakaa mbili tu hizo za sunna ni khairu min ad-dunya wa ma fiha, na hiyo hupata kuliko dunia lazima katike muntu salo chiwawe salile hali ya fardhi itakuwai. Chimaliza ya 10 inshallah taala ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, adile Mtume sallallahu alaihi wasallam, man istata'a an yashhada salataini, adile muntu takhadiro kudadalata kudirkira sala mbili, al-isha was-subh walau habwan, hata kama nana khadira kinenda takhtambaro muntu tamona jirani nakhtambara nakenda pi mimi nakenda kudirkira sala ya fijiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo lako falyamal nafanya wetu na khadira hata na khadira kitu nakhtambara na jirani nakhtambara kenda pi mimi nakenda sala fijiri ama nakhtambara sio mifura mimi nakhtambara de kasami sala ya fijiri ama sala ya ishai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya inshallah. Mujib nafanya min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Mujib nafanya min kudhalala sala zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.